Asante sana kwa pia msikilizaji, kwa sababu ya huo muda wako unazidi kutupea na kutupea sikio lako, na pia hili jambo linasaidia wengi. Bado tuko katika harakati za kuongea kuhusu ufalme wa Mungu, na sasa tumeingia katika hatamu ingine ya tatu, kujua zaidi kuhusu ufalme wa tatu, na ndio naomba Mr. Sam, mahali ulikuwa umefikisha hatua ya pili, sasa uingie katika hatua ya tatu, ufafanue vizuri huo ufalme wa Mungu.
Jambo hili ambalo tunazungumzia ufalme huu wa Mungu ambao unaokuja. Ufalme huu ili uweze kuondoa dini ndio makanisa na misikiti. Kenye kimefanya hiyo migawanyiko ikawa kuna kanisa hii, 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 kuna dhehebu hii, kuna dhehebu hii. Kuna msikiti huu, kuna msikiti huyu, kuna msikiti huu, kuna msikiti wa Sunni, kuna msikiti wa Shia, kuna msikiti wa Ahmadiyya. Hiyo migawanyiko. Kenye kimefanya hiyo migawanyiko ikawa, lazima kwanza ukishughulishe, lazima upeane solution.
Ujue ni nini inafanya utoke kanisa hii upite hii kanisa unaenda ingine,
Upite hii kanisa ukienda hii kanisa. Na hii yenye unapita si ati inasomagwa kitabu kingine acha Biblia.
dictionary. Kuna wengine upate kuna mtu wa Sunday, kuna mtu wa msikiti, kuna mtu wa Sabato. Ni nini yani unataka kueleza, ueleze ni nini inafanya hii migawanyiko ipatikane,
Hiyo migawanyiko. Lazima ukuwe na suluhu ya hiyo jambo.
ndiposa mtu aweze kusimama yeye kwa kweli,
Lazima ulete suluhisho
kwa sababu lazima kuwe kuna kitu ambayo inakula watu. Huyu anaenda Pefa, huyu anaenda Idi, huyu anaenda Church of God. Na watu ukiingia katika hayo madhehebu yao wanasoma Biblia moja, na kuna mtu anapita hii dhehebu ambao tunasoma Biblia, anaenda nyingine, anasema huyu si wa imani yetu, na imani yake ameipata katika maandiko.
moja akienda ile yenye inasoma Biblia.
Sasa ueleze kwa nini hiyo mchanganyiko wa watu akili imetuchanganya sisi.
Lazima upea hiyo suluhisho, lazima ndio umalize, ndio dini, ndio makanisa kuwe kwamba itafungwa, lazima kuwe na suluhisho. Ni nini hiyo? Haya, na vivyo hivyo katika misikiti. Kwa hivyo ni kusema katika ulimwengu wa kidini.
Ndio.
Mbona kuwe na msikiti na kuwe na kanisa? Unaona kupaswa kuwe na mambo mawili. Paswa kama ni kanisa ni kanisa, na kama ni msikiti ni msikiti.
Msikiti.
Unaona? Hiyo suluhisho lazima ufalme ambao unaokuja uitoe. Sawa? Ya hiyo migawanyiko. Na sasa unajua kuna migawanyiko, wacha misikiti, kuna mambo ya sinagogi ya Wayahudi. Sasa waendagi kanisa na waendagi hiyo kanisa, hiyo makanisa na waendagi ati mambo ya msikiti. Unaona? So hiyo migawanyiko ya vikundi vyote mpaka yale ya traditions lazima upeane suluhisho. Sikia hapa, yenye itaponya nchi. Na hii ni migawanyiko pia ambayo iko katika hii migawanyiko ambayo pia iko katika wanasiasa. Kuna hii pande ya opposition, kuna hii. Sawa? Lazima hiyo kitu kwanza anza yenye unapeana imalize hiyo mambo yote.
Mambo yote.
Na ili hii dunia ipone na hiyo mambo yote iishe.
Hakuna Jubilee, hakuna DCP, hakuna KANU.
Hakuna mambo ya hiyo mambo ya migawanyiko. Sasa hili hii dunia ipone na ili utawala wa Roman Empire uondoke, uishe bila ya vita ya mangumi, ni watu kujua ukweli.
Ipone, uishe.
Wajue aje? Wajue kwamba watu walipaswa kutii sheria ya Mungu, ndio tamaduni ya Mungu na injili ya mwanakondoo.
Ya Mwana Kondoo.
Hiyo ndio watu walikuwa wanapaswa kufuata, ambayo ndio injili ya mwanakondoo, ndio shuhuda
Wa Yeshua.
wa Yeshua. Sikiliza. Sasa watu wakishajua hiyo, obvious Roman Empire pamoja na dini zinaanguka.
Haina, sitakuwa na nguvu tena.
Sikia hapa.
Na ili hiyo iondoke, lazima watu wajue mambo mawili.
Mhm.
Kwa sababu mwenye ameleta hii migawanyiko katika hiyo makanisa na hiyo misikiti, katika dini, mwenye sasa the source, mwenye uwaga wanachukua wanaleta migawanyiko, sikiliza, ni mwana wa Mungu ambaye ndiye watu ndiye watu huita Yehoshua, ndiye Yeshua, ndiye Yesu, ndiye utamuita.
Mhm. Mhm. Ndiye
Sikiliza,
ndiye amesababisha.
ndio hiyo mambo yote iwaga inawekwa hiyo yani inakuwa centered kwa huyo.
Okay, good.
Hapo ndipo hiyo the source wanatumia ili kuleta migawanyiko, kwa sababu ili ulete hiyo mambo ya suluhisho lazima uponye watu wenye hata mpaka wenye wanatumia hii Biblia.
Ni kweli.
Katika hii Biblia already watu wamegawanyika. Kuna wenye wanatumiaga hii Biblia kutoka kitabu ya Genesis inakuja mpaka kitabu ya Malaki.
Malaki.
Hawasomagi New Testament, hiyo yenye watu inaitaga New Testament, kutoka Mathayo mpaka Revelation ndio wanaitagwa Judaism.
Eh, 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 eh.
Sawa sawa. Na huwa wanasema kwamba Yesu, kwamba Yeshua sio Mesia.
Au ni sheria tupu. Judaism ambao wanasema Yeshua
Si Mesia ama Yesu si Kristo.
is not the si Kristo.
Sikiliza. Sasa hao bado wanasomaga Biblia,
Biblia
na kuna wenye wanasomaga Biblia wenye wanasemaga sasa Yeshua ni Mesia, ndio Mesia ni Kijewish.
Yeshua ndiye Mesaya.
Sikiliza.
Mhm.
Kwa hivyo hawa watu wawili lazima, ni nini hii imefanya kukawa migawanyiko? Kwa sababu Mesia ni Kijewish, ndio hao wenye unaona Christianity ni branch ka Messianic Jewish.
Eh,
Unaona? Hiyo mambo imetokana huko. Sasa hii migawanyiko na Waislamu.
yaani Christians na Messianic wako katika group moja.
Sasa hii mambo ya hii migawanyiko lazima kwanza kupeana suluhisho. Kwa nini hiyo ilisababisha?
Kwa nini kuna Wamasihi na kuna Judaism, Wakristo na Judaism?
Na kuna Judaism, kuna Messianic Jewish, kuna Messianic Jewish kikundi hiyo, na kuna kikundi ya Judaism.
Eh, eh,
Lazima upeane suluhisho.
okay.
Kwa sababu hiyo si ndio, hii si ndio msingi ya kuweka kanisa.
Hiyo ndio msingi ya imani sasa.
Hii ndio msingi ya kuweka kanisa.
Eh,
Wanatumia Biblia. Foundation yenye mafundisho ya kanisa inakuwa ikitumia hii.
ndio, ndio,
Si ndio? Na wenye wanaekaga nayo msikiti ni Korani. Sawa sawa.
ni kweli.
Kwa hivyo hapa lazima utatue hiyo jambo.
Eh,
Ufalme huu ambao unatoka na unaanza katika, na si mambo ya ukabila, hiyo ni unabii.
eh, ni unabii sasa.
Imeambia kwamba hiyo jambo litaanza katika Wakikuyu.
Eh,
Kwa hivyo itaanza katika nyumba ya Wakikuyu, kabila ya Wakikuyu. Si mambo na tribalism na
ambayo ni uzao, ambao ni uzao wa Daudi. Ambao tutaeleza katika kanda zingine.
kwa viko Kwa hivyo hapa hii jambo ambayo inaelezewa ni kwa sababu wewe unajua watu wanaweza sema tribalism, bona ni Wakikuyu, hiyo mambo hivyo, unajua ni mambo itaendelea.
Hiyo lazima iendelee, lazima huwezi timia, hata kama ni Wakamba haungezuia.
Lakini unabii hauwezi zuilika. Hauwezi zuilika. Haungezuia hii jambo. Hata kama ni Wajaluo haungezuia.
Haungezuia.
Hebu sikia. Kwa hivyo wakati ambapo tunazungumzia hili jambo,
Eh,
lazima hiyo suluhisho na inatolewa, na ili hii dunia ipone na hiyo migawanyiko ishe.
eh,
Jambo la kwanza lazima tujue Yahushua ni nani.
Yahoshua ama Yesu.
Ni nani?
Eh,
Lazima tujue who is the son of God, the son of man. Sawa?
eh,
Kwa sababu hii migawanyiko yote huwa wanaisenta kwa huyo.
kwa huyo
Who is the son of man? Who is the son of man? Mwana wa Adamu ni nani?
ni nani?
Ambaye huyo mwana wa Adamu ndiye watu pia huita Yeshua, Yehoshua, Yesu, Yahusha.
Isa bin Mariamu.
Unaona? Wengine wanasema ndiye Kristo, wengine wanasema si yeye. Sawa? Kwa hivyo hiyo lazima ipeanwe.
Eh,
Who is the son of man?
suluhisho of God.
Who is the son of man? Mwana wa Adamu ni nani?
Eh,
Ambaye ndiye the son of God. Unaona?
ndio.
Hiyo. Jambo la pili, na huyo unaona katika hiyo, unaona huyo akijulikana ni nani?
Eh,
Kanisa zimekwisha.
kwa hivyo wakati tunajua son of man ni nani, bado kuna mahali tutaelezea Who is the son of David? Kwa sababu son of God si the son of David.
Lazima, lazima. Kwa hivyo wakati yenye watu watajua who is the son of man, who is the son of man, son of God, wajue ni nani, Yesu ni nani, Yeshua ni nani.
Dini yaisha, misikiti
Kanisa zote zitafu,
zitafungwa,
misikiti yote na migawanyiko.
itafungwa,
Hebu sikia, Judaism suluhisho itapatika
itapatikana.
hata masinagogi. Hebu sikiliza hapa. Kwa nini? Kwa sababu unaona huyo akijulikana ni nani, serikali ya Roman Empire pamoja na dini imeanguka. La pili, jambo la pili, pointi ya pili ama hoja ya pili ambayo watu wanahitajika wajue, chukizo la uharibifu ni nini?
Good.
The desolation, the abomination of desolation.
Yes.
Hiyo ni nini? Kwa hivyo ni mambo ngapi?
Mbili.
Lazima watu wajue Yeshua ni nani, mwana wa Mungu ni nani, kwa sababu vile anafundishwa na kanisa sivyo, vile anafundishwa na kanisa sivyo, na vile anafundishwa na msikiti sivyo.
Ni nani? Sivyo.
Who is that the son of man? Who is the son of God? Hiyo watu wajue, na wajue la uharibifu ni nini ambayo limesimama pale patakatifu.
Chukizo la uharibifu.
Unaona?
Kweli.
Mambo ngapi? Sasa hii mambo nyingine baadaye itakuwa tu ni matembe, matembe tu kidogo kidogo, matembe tu kidogo kidogo. Zile mambo main mbili watu wanapaswa kujua ni Yeshua ni nani
Na chukizo la uharibifu ni nini?
na chukizo la uharibifu ni nani, ni nini. Unaona? Watu wakishajua hiyo, hii mambo ingine, na haya mambo mawili hauwezi ambiwa na hauwezi kuambiwa kwa pamoja. Utakaa kama utakuwa ni nini?
Ni moja baada ya ingine,
Kwa hivyo lazima tuende polepole.
polepole.
Lazima tuende polepole. Kwa sababu hiyo ikishajulikana, it is the end of Roman Empire and the religion.
Mtu akija, kila mtu akifafanuliwa hivi,
Who is the son of, au akifafanukiwa.
sasa itakuwa the end of all the political era.
Na nikwambie, ukishajua who is the son of man and the abomination of desolation ni nini, hauwezi enda kanisa tena, huwezi enda msikiti tena.
Ukijua tu Yeshua ni nani na ujue chukizo ni nini.
Na haya mambo mawili nimekuambia, hauwezi ambiwa na siku moja. Lazima tu uende ukijua kidogo kidogo, alafu baada ya hiyo chukizo la uharibifu. Ukijua son of man ni nani, ndio unapaswa kujua chukizo la uharibifu ni nini.
Okay.
Ukiweza ambiwa chukizo la uharibifu ni nini,
Hauwezi jua Yeshua ni nani,
hawezi, ukiweza ambiwa hiyo mbele utakataa.
itakuwa ngumu.
Sikiliza, itakuwa ngumu kwako kuelewa ni nini inazungumziwa.
Kwa hivyo kwanza ujue
Kwa hivyo haya mambo mawili
Yeshua kwanza, alafu ujue chukizo la uharibifu.
ni nani, ni nini.
Ndio sasa mambo hata ya kwenda kanisa.
Haya mambo hiyo, ukijua hiyo mambo mawili, ukijua haya mambo mawili, utakuwa unatii sheria ya Mungu na injili ya mwanakondoo ukiwa penye huko bila ya kikundi. Sawa sawa.
Ni kweli.
Na hiyo ndio itatoa suluhisho ya hii ulimwengu. Na huo ndio ufalme wa tano ambao utatawala dunia, ufalme wa Mwenyezi Mungu, si ufalme wa mwanadamu, ufalme wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Na wakati watu hilo itakapokuwa hiyo dispensation, hivyo tuingia the fifth dispensation ya ufalme wa Mungu. Unaona? Wakati watu washajua haya mambo, ndipo Mungu ataondoa wale waasi na wapinga, na hapo ndipo tutaingia katika ufalme wa miaka 1000.
Watu wote wakishajua.
Ili Mungu aingilie. Ukishajua hivyo Mungu anaingilia, ndio aondoe wale waovu, wale wapingaji sasa, Mungu mwenyewe. Kwa hivyo haya mambo tutakuja tukiongea katika hizo pati zingine. Mambo ngapi ambayo unahitaji kujua?
Mbili,
Ujue who is the son of man na what is abomination, desolation of abomination.
of desolation as prophesied.
Chukizo la uharibifu ni nini? Haya mambo mawili ukishayajua, nimekuambia hii
Utakuwa perfect.
dunia watu wataishi kwa Kwa amani sasa, na tutakuwa tumeingia katika ufalme Wa Mungu ambao utatawala hii dunia.
wa Mungu.
Mpaka katika hiyo part nyingine tutasema shalom, Shalom.
Shalom.